Bwana, kama kawaida, upande wa kulia ni shamba langu na nimefunga drip, na upande wa kushoto pia ni shamba langu nimefunga drip. Nilichoweka huku ndicho nilichokiweka huku. Kama mbolea za chini zote nimeweka huku na nimeweka huku. Lakini kilichotofautiana huku na huku ni hizi mbolea nilizoletewa na hawa mabwana wanaitwa Epinav. Hizi mbolea ndo zilitumika upande huu, na ule upande mwingine ndo sikutumia hizi mbolea. Kwa hiyo ukiangalia utaona wewe mwenyewe kuna utofauti kati ya mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Sina sababu ya kujieleza maneno mengi, nafikiri hata wewe mwenyewe kwenye hii video umeshaona kwamba ni mbolea zipi ambazo unapaswa kuzitumia kwenye shamba lako. Nilipewa hizi mbolea mwanzo, nikaona nisitumie shamba zima kwa sababu mimi pia ni Tomaso. Nilihisi naweza nikanunua mbolea nyingi alafu zisinipe matumaini, matokeo mazuri, na nikawa nimepoteza pesa nyingi. Kwa hiyo niliponunua hizi mbolea nikaona ngoja nitenge eneo dogo ambalo nitajaribu kutumia hizi mbolea. Na eneo ambalo nilichagua kulitenga lilikuwa ni hili. Matokeo nimeyaona, matunda ni makubwa, maua ni mengi, bado nyanya inatoa maua mengi mpaka sasa hivi. Tumeshachuma michumo 6, inaenda mchumo wa 7, lakini bado toka chini mpaka juu ni kijani. Na mpaka sasa bado sijaacha kutumia hizi mbolea, na chuma huku naendelea kuzitumia. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu wengi, nafikiri tubadilike, tutafute hizi mbolea. Sikushauri ununue mbolea nyingi, nunua hata kidogo kwanza, ujaribu eneo dogo kama nilivyojaribu mimi, alafu wewe mwenyewe baadaye utakuja kuchagua, sawa, kwamba ni mbolea gani ambazo unapaswa kuzitumia kwenye kilimo chako. Mimi nimewachagua Epinav na kushauri na wewe wachague Epinav. Karibuni, tuko Mkoka. Kama utahitaji kujifunza kwa vitendo, njoo. Niko Dodoma, wilaya ya Kongwa, kijiji cha Mkoka. Kama unatokea Dodoma mjini, fika nako Kunja, ni kilomita 30 kutoka barabara ya lami. Kama unatokea Morogoro, ukipita Kibaigwa, shuka pale nako, ufike hapa Mkoka tujifunze pamoja. Nawakaribisha ndugu zangu wote. Tunadili sana na nyanya, lakini pia nadili na matunda mbalimbali kama maembe, ndizi, lakini pia nadili na ufugaji wa nguruwe. Nina mbegu bora kabisa. Ukiweza unaweza ukaja kupata mbegu bora kabisa kutoka kwa Ahimidiwe Farm hapa Mkoka, Dodoma, Kongwa. Karibuni sana. Karibuni sana.